Ukizingatia kwamba wewe ni mwanamama na wanamama katika mziki mtakatifu kiukweli ni wachache, na tumeona umefanya vitu vingi sana katika mziki mtakatifu.
Yeah.
Na wewe ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kukuhamasisha zaidi kwa sababu kwa kutambua kwamba wewe ni mwanamama na wanamama ni wachache, kila unapoenda wanamziki ni akina baba akina baba, wewe ni nini ambacho kilikupa moyo zaidi kwamba ngoja niendelee?
Nadhani ni ile nilipata bahati ya mapokeo ya nilipokuwa. Unajua wapo watu, kuna grupu fulani nipo la wanamuziki wanawake, Catholic Women, nadhani sijui music, nimesahau jina lake, lakini tupo ni grupu la WhatsApp tu. Sasa mle kuna siku watu walikuwa wanatoa historia zao. Kwa kweli nikaona kadhaa mle, yani wanasema mapokeo kwenye kule walikokuwa wanaanzia ile, hasa kwa wanaume, sauti ya tatu na ya nne ilikuwa ni negative sana. Alikuwa wanaona huyu yani mwanamke anatufundisha, unajua hivyo. Kwa sababu mimi na kwangu kwa upande wangu kweli sijawahi kupata changamoto hiyo kabisa, yani wewe mkweli. Pale kanisani kwenye kwaya yangu wala toka mwanzo walinipokea very positive. Walinipokea vizuri na mi wanapenda utani, yani wanapenda utani. Kwa hiyo utata toka day one, yani naanza kufundisha nikichapia hapo sioni aibu kwamba nimekosea. Ila ambapo ni utani unaingia hapo juu unaona, sasa hapa hiyo mwalimu akosei, mwalimu akosei. Hapo nimesahau. Hapo tunaimba hivi, tunaimba hivyo. Lakini pia huwa sina tabia ya kuona aibu kuuliza kwa mwalimu aliyepo ambaye amenizidi uzoefu. Sijawahi kuona aibu kuuliza. Kwa hiyo huwa siko tayari kufundisha makosa. Kwa hiyo toka ile mwanzo ninapoanza kitu kuna mahali pamenishinda, naarifa kwa mwalimu fasta. Mwalimu fulani hapa panaimbwaje? Niimbie hapa. Hapo tu ananiimbia, naenda kule napiga mzigo, maisha yanaendelea. Kwa hiyo nilipokeleka vizuri toka mwanzo. Kwa hiyo inanipa hamasa ya kuendelea na kuendelea na kuendelea, na ndio maana nikaendelea pia.
Inaonekana unashirikiana sana na walimu wenzako.
Sana muhimu. Si unajua sasa ukifunga vioo siku wote wana dharura hawapo, utafanyaje kwa mfano?
Kweli.
Inakuwa ngumu, kwa hiyo lazima muwe vizuri kwa pamoja na hasa mkiwa wengi. Pako tuko wengi sana. Kwa hiyo ni rahisi.
Na katika